Bila kujulikana. CAG alibaini mamlaka za serikali zilichepusha bilioni 13. Trilioni 1.14 hazikupelekwa panapohusika. Trilioni
Trilioni 1.4.
Trilioni 1.4.
14, yani hazijapelekwa panapohusika, kwa maana kwamba ripoti ya CAG imeweka wazi trilioni 1.14 ya tozo mbalimbali zilizokusanywa mamlaka mapato hazikupelekwa katika taasisi husika. Hebu angalia hizi pesa zote, kwa mfano TRA wakusanya. Unajua makusanyo ya TRA ni kama trilioni 1 approximation.
Trilioni 1 kwa mwezi. Approximation, makadirio.
Ehe. Sasa fikiria hizi pesa. Unajua? Yaani ukipitilia mashirika ya umma 15 yanajiendesha kwa mkopo. Yaani unajua ripoti ya CAG, ripoti ya CAG. Mambo kuna time nakaa najiuliza hivi ni kweli?
Sasa nani Sam hapo anajenga hoja za ubadhirifu. Sawa eh? Na pale ambapo tunasema rasilimali za serikali zinakuwa zinatumika, zinakuwa misuse, sio?
Misuse.
Na mwisho wa siku kuna wananchi kimsingi wamekuwa wakitaka hizi rasilimali, kwa sababu rasilimali fedha ni kitu cha msingi sana katika kupeleka ustawi kwa wananchi, si ndio? Sasa kwa mfano ukiangalia kwa mfano taifa la Singapore, sawa eh? Singapore limepata uhuru mwaka 1963, sawa eh? Mwaka mmoja baadaye ikaingia kwenye shirikisho la Malaysia, sawa eh? Limepata uhuru kutoka kwa Uingereza, ikaingia kwenye shirikisho la Malaysia, likajitoa mwaka mmoja baadaye, mwaka 64.
Malaysia.
Sasa kiongozi wao alikuwa anaitwa Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew. Yes, huyu ndo baba wa taifa la Singapore. Akasema ili tuweze kulijenga taifa la Singapore tunahitaji kuweza kuwajenga watu wenye maadili. Sawa eh? Watu wenye nini? Wenye maadili.
Maadili.
Na Singapore, Lee Kuan Yew aliweza kuanzisha dhana tatu za msingi. Dhana ya kwanza tunasema ni meritocracy. Meritocracy ni kuchagua watu wenye sifa mahali sahihi kwa wakati sahihi ili waweze kuleta matokeo sahihi. Na akasema kwa sababu tumejitoa kwenye shirikisho la Malaysia na tumepata uhuru miaka miwili iliyopita, tuwajenge vijana wa Singapore waweze kuwa na maadili, kwa sababu tuweze tukawa tuna mipango mikubwa katika nchi, lakini watu wa kubeba zile kazi wasio wana nini, hawana merits. Sawa. Kwa akasema mpango wa kwanza, kabla tujajenga reli au tujajenga miundombinu, tujenge watu wenye nini, wenye sifa.
Maadili.
Kwa sasa alichokifanya Lee Kuan Yew, akaanza kule shuleni ukawa unafundishwa mwanafunzi kuanzia kindergarten namna gani kuweza kulisaidia taifa la Singapore. Kwa hiyo ujenzi wa vijana wa Singapore ulikuwa unategemea watu kupewa uzalendo, kupenda nchi ya Singapore, kupenda wananchi wa Singapore. Sasa ukiangalia Singapore katika dhana ya kwanza meritocracy, sawa, afu kitu cha pili alichokifanya akatumia kitu kinachoitwa pragmatism. Sawa? Pragmatism maana yake tujifunze kwa watu ambao hata kama hatuwapendi. Sawa? Kwa sababu kipindi cha miaka ya 60 tunasema ni kipindi cha vita baridi. Akasema hivi, yani tunaweza tukajifunza kwa wajamaa au kwa wabepari. Sawa? Yani tujifunze kwa watu ambao hata kama sisi hatukubaliana nao kimtazamo, pragmatism. Ndio pale na msemo wake maarufu ambao of course aliukoti kiongozi wa China akasema haijalishi paka huyu ni mweusi au ni mweupe, madam paka huyu anakamata panya. Sawa? Alafu Tuto akasema Lee Kuan Yew akatoa dhana ya nini? Dhana ya honest, kwamba ukweli. Anasema hivi, hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujifanya kuwa hayapo.
Haya hapo ndio.
Sasa ukiangalia Singapore, leo hii Singapore ni mojawapo ya nchi ambayo wanasema inatoa watu wenye sifa na wenye maadili kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sasa zinapokuja rasilimali kwa mfano za serikali, kwa sababu rasilimali zinakuja zinawakuta watu sahihi ambao wana maadili sahihi, wameandaliwa katika mkakati sahihi. Kwa hiyo anahitimisha Lee Kuan Yew kusema ujenzi wa kwanza kwenye mataifa ambayo yanaendelea lazima waweze kuwajenga watu wao. Kuwajenga nini? Watu wao.
Watu wao.
Yaani lazima kwanza, kama kwa mfano nchi za Kiafrika sasa hivi tuna vijana wengi. Yaani tuwe na mkakati wa kujenga nini? Kujenga watu. Kwa sababu watu wanaandaliwa. Sawa?
Ila kweli.
Unapoandaa watu ambao wana maadili, unapoandaa watu ambao ni wazalendo, Tukimpa Mtei kwa mfano kampuni au tukimpa Mchungu kampuni, kwa sababu kumbuka na maadili, ameandaliwa kwa anaweza kufanya kazi katika viwango ambavyo kama taasisi tumeiweka. Na Singapore unapoajiliwa unaajiliwa kuweza kufikia standard. Sawa? Kuna competition katika hii kazi ambayo unapewa na unaikiwa standard. Usipoweza kufikisha ile standard, anatoka anaingia mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Sasa ule mkakati wa Lee Kuan Yew umesaidia Singapore kuondokana na ubadhirifu, uzembe, rushwa.
Okay.
Sawa? Yes.
Kwenye Mwananchi pia kwenye hiyo hiyo ya CAG anasema wenyewe wameandika CAG yafukunyua madudu mapya. Yako maeneo matatu ambayo wenyewe wameyaweka. Kwanza wameweka eneo la zigo la riba. Anasema kuchelewa kukamilika kwa miradi ya kimkakati kwa wakati kumesababisha ongezeko la gharama. Gharama, anasema daraja la Kigogo Busisi peke yake serikali imelipa shilingi bilioni 4 kama adhabu ya kuchelewesha malipo. Adhabu ya bilioni 4 kama adhabu ya kuchelewesha malipo.
Bilioni 4.
Nani alichelewesha? Swali la kumuuliza Samson Chazi, huyo mtaalamu wa masuala ya ucheleweshwaji. Lita 14 milioni ni kiasi cha lita za mafuta yaliyopaswa kusafirishwa nchi jirani kupitia bomba la mafuta la Tazama zenye thamani ya shilingi bilioni 12.55, lakini hayakufikishwa kulikotakiwa. Lakini pia shilingi bilioni 16.03, ripoti ya CAG imebaini kiasi hicho cha fedha kilichepushwa na dati, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa katika mwaka wa fedha 2023 2024 zilichepushwa.
Chepushwa kwamba zilikuwa zinakuja huku.
Zikaenda huko.
Uone?
Kuna kitu niliwaza jambo la haraka haraka sana. Unajua rais alipokea ile ripoti ya kwanza alisema kauli moja, akasema nchi yetu wenyewe tunaiharibu. Sawa? Nadhani moja kati ya swala ambalo linaweza likachukuliwa haraka haraka, kwa sababu sasa unajua tusichukulie CAG kama kwenda nyumba ya ibada. Tuchukue hizi taarifa serious. Ndio maana kuna CAG mmoja aliyepita aliyojiwa. Akaambia bwana, hizi ripoti zinafanyiwa kazi na bunge. Kuna majibu aliyatoa, akaitwa bungeni. Umeelewa? Na akasema tutakufuata kwa lolote. Sasa tufanye jambo moja hivi. Hebu tusione hii ni sehemu ya maisha kama taifa.
Kama sio utamaduni
Kwa sababu yani unakuwa kama unabeti mechi unayoelewa kwamba anakuja CAG, madudu. Madudu, yani iko hivyo. Kwa mfano mimi niliwaza hivi, serikali haiwezi karudisha mfumo wa kukusanya fedha zote. Kuna kipindi hapa halmashauri zote zilikuwa zinapeleka hela serikalini.
serikalini. Sasa kwa mfano hapo hapa nikukatisha haraka haraka nani sana. Unajua kuna mifumo ya serikali, kuna vitu vile vya msingi. Kuna kitu wanaita centralize, yani serikali inakumbatia. Sawa, afu na decentralize. Kwa mfano kuna awamu hapa ilipita walikuwa halmashauri zote zimenyang'anywa mamlaka yake ya kifedha.
Ya kifedha.
Inapeleka serikali kuu. Sasa ukifanya hivyo maana yake ni kwamba unaondoa vile vyanzo vyao vya mapato ambazo kama halmashauri watakiwa wakae, wakusanye na wapange. Si ndio? Kuna mkoa mmoja hapa tulisikia, nafikiri ilikuwa ni Arusha, kwamba madarasa hayajajengwa lakini halmashauri zina hela.
Inaweza kutosha.
Yes, nafikiri ni Paul Makonda alizungumza. Sawa. Sasa mantiki ya kuzipa nguvu halmashauri maana yake ni kwamba wakusanye kodi, si ndio? Lakini vile vile wajipangie miradi yao ya kimaendeleo, sawa, kule kule walipo. Umeona? Kazi nyingine ni kwamba halmashauri zitakuwa zinachangia kwenye serikali kuu. Sawa, kwa sababu kama ukitaka hizi kwa mfano halmashauri kwamba zipeke hela serikali, maana ni kwamba itakuwa serikali ndio ina nguvu zaidi kuliko instrument zingine. Lakini vile namna hii mifumo ya nchi inavyoendeshwa, inaendeshwa katika namna ambavyo wanaita wazungu wanaita instrument of state power, yani mamlaka ya ujenzi wa nchi huwa zinahitaji kutegemeana na kuachana nafasi kwa lengo la kushughulikia changamoto za kiulimwengu. Kwa mfano sasa ukitazama kuna hiyo dhana ambayo unaijenga, kuna hizi nchi kwa mfano za kijamaa. Kweli serikali ndio inapanga kila kitu, inakusanya mapato, Alafu inaamua tupeleke Dodoma, tupeleke Mwanza, si ndio? Lakini sisi tunapozipa nguvu halmashauri yake ni kwamba tunaziachia zipange mipango yao kule kule walipo. Umeona? Kwa hiyo ukivichukua vyanzo vyao maana ni kwamba umechukua utekelezaji wa nini? Wa matumizi ya kila siku.
Kila siku.
Kwa hiyo ni idea nzuri na sio kama haifanyiki maeneo mengine inafanyika. Kuna nchi nyingi ambazo inafanya hiyo mipango. Serikali inakusanya fungu, inakusanya fedha, sawa, na inahudumia. Kwa mfano China, serikali kuu chini ya chama chao cha CPC kinakusanya zile fedha. Okay, tunapeleka vijijini. Tunajenga miundombinu vijijini. Sawa. Sasa of course sasa ujenzi wao kama nchi sasa kuna mipango ambayo wao walianza. Kuna watu wazalendo wameandaliwa vizuri, sera zinafuatwa vizuri. Sasa kwa nchi za Kiafrika, kwa sababu hizi sera nazo na mifumo ya nchi lazima uitazame katika mazingira. Je, wanapofanya wenzetu na sisi kwa mazingira yetu na watu wetu inawezekana?
Inawezekana.
Kwa sababu utamaduni unatofautiana, mazingira yanatofautiana, historia inatofautiana, hata ukomavu wa nchi unatofautiana. Yes.
Haya bana.
Wino nzito.
Vipi?
Haya, ripoti ya CAG tuiache kwa sababu yeye mwenyewe kasema pia, akasema tusome. Amesisitiza kwamba jamani, kila mtu aisome.
Tusome.
Aipitie.
Lakini pia amejaribu kushauri, nimeona kabla tujahama hapo, anashauri kwamba anatamani ijadiliwe kwenye bunge hili. Kwa sababu kuna wasiwasi kwamba wakishatawanyika hawa,
Bunge sinaisha lakini.
Kia nani?
tukirudi hapa kila mtu ana stress zake, wengine hawatarudi.
Au unajua Exaud, ngoja nikwambie. Unajua siku moja nilisema hivi, ikiwezekana TRA ipewe jukumu la TAKUKURU. TRA unajua inakusanya kodi katika kiwango ambacho wafanyabiashara wanasema ni too much. Mpaka wanagoma. Sawa bwana, tunakusanywa sana, tunakadiriwa sana, wanagoma. Kariakoo wameshagoma mara mbili mara tatu, si ndio? Sasa TRA inakaa ina juhudi sana kukusanya nini? Kodi. Labda TAKUKURU na taasisi zingine kodi zinazovuja, si ndio? Cha kufanya TAKUKURU ingekusanya kodi, alafu TRA itafute kodi zinazovuja. Kutokana na kasi ya TRA kukusanya kodi ibadilishwe. Commissioner, fine like that, kwa sababu unajua hapa tunazungumza ule ukweli kabisa. Huu ni mustakabali wa wananchi. Dr. Mwigulu Nchemba akija hapa mwezi wa 6 akikusomea mapendekezo ya bajeti yanaingia kwenye mfuko wako.
Makadirio ya mapato yanakugusa moja kwa moja.
Ukiona Mei Mosi inakuja mwezi ujao, sisi wafanya kazi kila siku naambia Mheshimiwa Rais, angalia PAYE, kodi, PAYE, kodi za mishahara yetu. Ushanifahamu? Zinaingia huku. Sasa yani sijui iko sahihi ama swala ajadiliwe, kwa sababu katika swali moja very serious hivi toka tumeanza hizi ripoti, nani umeona kesi yake inaendeshwa kwa uwazi katika tuhuma hizo? Kuna tuhuma zishatokaga, sijui gari la MSD sijui lilikwama kwenye daraja, sijui miaka mingapi gari imekwama tu, daraja la wapi hilo? Yaani kuna vitu hapa tusio tunaambiwa kama ni isiyo sehemu ya maisha.
Kuna ile moja ni wanaume walipewa walitumia gharama kubwa kwenye dawa za uzazi wa mpango nadhani.
Gari imekwama.
Umeona? Yaani sasa yani isije ikawa comedy. Umeelewa bwana? Hili ni swala nani mchungu, ni sensitive issue ya kwa sababu unazungumza katika level
Sensitive. Kweli.
Tumefika sehemu tumezoea.
yani
Saidia lazima aje na madudu alafu sisi tunayasikiliza
na madudu alafu sisi
Ndo maana mimi nikasema mteki kwenye hoja yangu ya msingi.
tunaondoka.
Sawa eh? Ujenzi wa nini?
watu sahihi.
Ujenzi wa watu mtei. Hii ni kitu cha msingi sana. Sawa. Yaani na mimi nafikiri kwamba tunatengeneza hii dira. Sawa eh? Ya mwaka 2050. Yaani katika mahali ambapo tunatakiwa tuweke mkazo. Sawa eh? Ili tuje kutengeneza watu ambao wataweza kubeba hayo maadili na future kama tunaitaka. Lazima tuweze kuanza sasa, kwa sababu jinsi jamii, unajua jamii haiwezi kuwa zaidi vile ilivyo. Hiyo ni principle.
Ila ni kweli kweli.
Yaani jinsi mlivyo, nyie ndio mlivyo hivyo, na kuna mahali ambapo mmetengenezwa. Ndio mfano mmoja.
Namkubalia kwa mfano huu. Zanzibar inasemekana sisi wa bara ndo tumewaharibu.
Kwenye nini?
Mzee kwenye nidhamu. Mzee wangu alienda kununua TV Zanzibar miaka 15 iliyopita. Baada ya tu kununua kuweka hapa, alitokea kuli wabeba mzigo. Akamwambia mzee, enda wapi? Aenda bara. Sasa anageuka hivi mzee haoni TV. Akamwambia mwenye duka, bwana TV yangu iko wapi? Akamwambia usio na wasi, nenda ile sehemu ya kupanda nani? Ya kupanda meli.
Kweli Kafika pale kamkuta mtu akatoa, ya mimi nakusubiri.
Utaikuta.
Tena nataka shilingi 1000 tu. Yaani kachukua ile kakimbiza, kafika pale katulia.
Katulia msubiri mtu.
Ukipoteza kitu fulani Zanzibar kilikuwa kinatangazwa, kilikuwa inavyosemekana. Ndivyo Zanzibar ilivyojengwa. Rafiki yangu mmoja alikwenda Japan. Unaambiwa ukifika pale Tokyo International Airport kuna mtu ana ramani, bwana samahani wewe ni mgeni, unaelekea wapi? Naelekea sehemu fulani. Ah, basi utafanya hivi, utafanya hivi, utapita hiki na hiki na hiki, kuna gari ziko pale, utaelekezwa. Yaani kuna mtu kazi yake ni kutokuwapoteza watu ambao sio wageni. Ukifika hapa Tanzania, tangazo la kwanza unalokutana nalo ni kwamba kuuliza shilingi 500 kupelekwa shilingi 1000.
Na kila sehemu unakopita unapokuwa makini.
Na kila unapopita uwe makini.
Ukipanda daladala kuna atangaza, msikae mlangoni, kuweni makini na simu zenu.
Msikae mlangoni.
Wewe kwa makini.
Yaani
Ni aina ya watu na pale ndani ya daladala wamekuwekea tena tangazo, bwana abiria chunga mzigo wako, hatutahusika na wizi.
chukua mzigo wako.
Umeelewa?
Dakika moja mchunga.
Dakika moja, yes. Kwa hiyo sasa tunakubaliana wote kwamba ujenzi wa nini wa watu.
Ujenzi wa watu
Watu.
Kwa sababu Mtei, yani sasa hivi kwa mfano kuna mataifa ukiangalia hayana rasilimali, sio makubwa, hayana maziwa, hayana mito, lakini nini kimefanyika?
yana watu.
Wameweza kuandaa watu wao. Tazama kwa mfano taifa kwa mfano la Taiwan, si ndio? Si Israeli, Japani, Dubai.
Dubai.
Kwa sasa msingi wa maendeleo sasa hivi umejengwa kuwa na watu wenye sifa kama alivyosema Lee Kuan Yew, meritocracy, yani watu ambao wameendelea vizuri kimkakati. Hiyo dhana, kuna profesa mmoja aitwa Profesa Joseph Nye, mwaka 1980 aliambia jamii ya Ulaya kwamba dunia inabadilika, inaingia dunia ya ushindani. Kwa hiyo hakikisheni mnatengeneza watu wa kimkakati ili kuweza kufikia fursa na tija za kiuchumi.
Watu.
Wino nzito.
Mengine ya bungeni bwana, nimeona sekta binafsi sasa ni rasmi kwenye mabasi ya mwendo kasi.
Habari njema hiyo.
Tukijadili hapa kisa na hasira kweli kweli na haya mambo. Mabasi ya mwendo kasi sasa sekta binafsi wameruhusiwa.
Unajua kwa 100% serikali inge invest kwenye PPP. Tuite 100%. Yaani hatupingi serikali. Nampenda sana JK, maoni hayapigwi rungu. Hebu angalia hadhi ya shule binafsi na shule za serikali. Yaani tukisema tuangalie. Yaani sio kuzisema vibaya. Mimi watoto wangu wasoma shule za serikali unajua. Sio kuzisema vibaya. Sekta binafsi inaonekana inafaa vizuri. Umeelewa bwana?
Hata misemi ukisoma ile ripoti yao jana anasema miongoni mwa matarajio baada ya kuruhusu sekta binafsi ni kuongeza heshima na uwajibikaji.
Of course.
Yeah.
Hapo Kigamboni mnaona kilichotokea hapo. Baada ya kuongea na mzee Bakhresa kuna mambo sasa hivi sio mabaya sana.
Unajua ni kwamba kwenye uchumi wa kisasa, sawa, uchumi wa kisasa sasa hivi unaendeshwa na sekta binafsi, sawa, Lakini uchumi wa kisasa sasa hivi unaendeshwa na hiyo dhana ya PPP, sawa, Public Private Partnership. Ndo drive ya uchumi wa kidunia. Sasa lengo kubwa la sekta binafsi kwenye uchumi kuhakikisha kwamba kunapelekea efficient, yani kuna ule ubora na ufanisi, sawa.
Fanisi.
Ndio maana leo ukifika pale kivukoni unachagua, yani namna huduma zilivyokaa unachagua mimi ni wahi au nichelewe, sawa?
Kabisa.
Mimi ni wahi au nichelewe. Na kuna mahali ukipanda, yani unajihisi kabisa kwamba umepanda, umeondoka kwa haraka. Sasa sekta binafsi ipo kwa ajili ya kuisaidia sekta za umma, kwa sababu kazi kubwa ya serikali ni kuhudumia wananchi. Hii miradi mikubwa kwa mfano ya usafirishaji ya reli, lengo ni moja tu, serikali kuhudumia wananchi wake.
Wananchi wake.
Sasa serikali kwenye uchumi wa kisasa lengo lake ni kutengeneza miundombinu, kutengeneza sheria rafiki ili kuwakaribisha sekta binafsi. Sasa unapowakaribisha sekta binafsi unaongeza kitu gani? Cha kwanza unaongeza tija. Sawa, Tija katika huduma husika. Cha pili unachochea ushindani. Sawa, Lakini cha tatu uenda kumgusa mlengo mwananchi ambaye serikali lengo lake ni kumhudumia huyu mwananchi. Umeona? Na nchi nyingi ukizitazama zimehama katika serikali kufanya biashara na kuziachia sekta binafsi.
Sekta binafsi.
Sasa lakini vile vile ni kwamba kuna hiyo debate kubwa kwamba je, tuiachie sekta binafsi peke yake au vile vile serikali iwe inafanya sehemu sambamba na sekta za umma.
Hapana, serikali iguse katika maeneo ambayo ni Sio marahisi. Yaani hata serikali yenyewe huwa inashindwa mpaka inakopa. Kwa mfano miundombinu ya barabara. Japo Exaud nakwambia ukweli moja, mimi nitafurahi siku PPP ikija kwenye ujenzi wa barabara za lami. Mimi nina kiwanja eneo fulani hivi. Kule eneo fulani kuna mfanyabiashara mkubwa huko kule ana kiwanda cha sukari. Ukipita kwa wananchi wa kule, yani kwa wananchi wa kule. Sawa? Yaani unajua wananchi ni wananchi tu. Ni ndugu watazamaji, wananchi. Barabara kule ni mbovu sana. Yule mwekezaji inasemekana anataka kufanya nini?
Kujenga barabara.
Kujenga barabara. Akataliwa. Kwa taarifa za wananchi wa kule. Na hizo sio taarifa, sio mara moja. Unasikia watu wanataka kutia masuala ya lami sasa, msiguse. Sawa? Hiyo lakini kule Moshi, kule Kilimanjaro ambapo tunatoka sisi, of course ni mfano kwa sababu tumeona. Kwa mfano nenda kwa kina Exaudi. Kuna PPP sio rasmi ya ujenzi wa barabara vijijini umefanyika wananchi.
Ya wananchi.
Ukienda kwa Exaudi leo kwanza itakuvutia. Sio lami of course, ni ile wananchi kwa mchana alfajiri mnachonga hapa mpaka pale, kesho mnachonga pale mpaka pale, barabara zinapitika vizuri sana.
Clear. Muda wote mvua inyeshe iliwake jua fresh.
Unaelewa? Sasa kuna maeneo ya msingi pia ya kugusa ambayo kuna watu wanakuwa wako tayari kufanya. Hilo ni eneo ambalo limesahaulika. Kwa hiyo tunasubiria mpaka wajenge wamalize. Sasa wakati hao kijiri, kuna hii taarifa inayomhusu Exaudi Mtei, iko Nipashe ukurasa wa 9.
Haya. Nini tena?
Wenye unene unaoishia tumboni hatarini kupata kisukari. Unene unaoishia wapi?
Tumboni.
Huu ni unene gani? Mmekuja na aina mpya ya unene. Mmeona hatusikii, mmeona mtu tutengenezea ka kategori ketu kabisa kwamba unene unaoishia tumboni.
Watu wenye unene unaoishia kwenye tumbo unaitwa central obesity. Central obesity.
Obesity.
Wapo hatarini kupata ugonjwa wa kisukari aina ya pili ikilinganishwa na wanene ambao mafuta yao yamesambaa kila sehemu. Hii bwana ni kwa mujibu wa daktari bingwa mbobezi magonjwa ya ndani pale KCMC.
Tunazidi kusisitiza madaktari, jamani, kaeni kwa pamoja. Mje na tamko moja. Mje na tamko moja.
Ila
Kisukari imekuwa ni shida kubwa sasa hivi.
lakini achana na masuala ya kisukari. Hivi unene wa tumboni
Nadhani anamaanisha ni kitambi.
kitambi au kitambi?
Kitambi ya maisha.
Ametumia tu sentence ndefu.
Samani. Hivi watu wanene wa kitambi hawana mafuta miguuni?
Kuna watu ambao yeye ni mnene tumboni tu.
Yaani
Mwili mwingine ni mwembamba kabisa. Tumbo tu ndio kubwa.
Sasa si kwa shako.
Ndio hiyo sasa obesity nini amesema hapo aina hiyo central obesity.
Central obesity. Okay.
sasa wewe jitathmini kuanzia leo. Tukana ripoti ya afya.
Wewe una unene gani?
Upo kwenye kundi gani?
Wa tumboni au wa kichwani? Bwana, shukrani sana kwa wale ambao wamefuatilia Wino Mzito kutokea hapa. Maoni yako endelea kutuandikia kupitia 0683802966. Sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Endelea kutuandikia maoni huko kwenye ukurasa wa YouTube. Pia tupo live kabisa. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa lenzi.
Wino Nzito. Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
The feeling of good music.